Nikiwa kama kiongozi mkuu wa Waislamu ndani ya wilaya yetu ya Urambo, tunachukua nafasi hii kukushukuru kwa mapenzi ambayo umeyaonyesha hii leo mwezi 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umeweza kutuita sisi Waislamu, lakini pia na makundi mengine mbalimbali kadiri ulivyoona wewe mwenyewe. Tumekuja hapa, tumepata futari kwa pamoja, futari ambayo imetujengea mahusiano mema na mashirikiano mazuri kwa ujumla.
Lakini ndugu zangu, shehe pamoja na viongozi wote wa dini, leo tuliona tupate iftar hii ya jioni kwa pamoja. Lakini pamoja na kwamba wewe ndio umetupa miongozo, tuliona ni vyema tukutane na watoto wetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tukasema tule nao hapa. Na ndio maana umeona shehe tuko nao hapa hawa watoto, na wanatoka kwenye kituo chetu cha jirani cha Huruma. Ni watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini wengi wao ni yatima. Kwa hiyo tukaona vile vile tukae nao kwa pamoja. Lakini iftari ya jioni vile vile tumeungana na viongozi wetu wa wilaya. Tunao viongozi wetu wa chama wakiongozwa na kamati ya siasa ya wilaya, lakini tunayo kamati ya ulinzi na usalama, tunao wakuu wa idara, lakini zaidi ya yote tunao wawakilishi kwa maana ya baraza la wazee wa wilaya ya Urambo wakiongozwa na mwenyekiti.
Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, taratibu zetu zinaelekeza hivyo kwamba sisi ambao tumeshinda na swaumu tumefuturu hapa nyumbani kwako Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Urambo, thawabu ambazo tumezipata sisi kwa mazingira yale ya kushinda na swaumu toka asubuhi mpaka jioni, na wewe ndiye uliyetufuturisha, tunaamini Mwenyezi Mungu amekulipa thawabu nyingi sawa na sie tuliofunga kutwa nzima ya leo.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ewe Mola wetu mwenye huruma na rehma nyingi kwa waja wako, Ya Rabbi, tunakuomba kupitia baraka za mwezi huu wa Ramadhani na baraka za kumi hili la mwisho na baraka za swaumu ya hawa waliofunga, lakini pia na nia njema ya aliyewafuturisha waja wako, tunakuomba ya Rabbi, kwa pamoja sote, kila mmoja ana shida yake umtatulie, mwenye maradhi umuondolee, maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya roho.